Ofisi ya mbunge wa jimbo la Songea mjini kwa kushirikiana na taasisi ya Songea Mississippi Foundation SOMI pamoja na chama cha mpira wa miguu manispaa ya Songea SUFA imeandaa mashindano ya mpira wa miguu ya SOMI Talent Search Cup yatakayofanyika siku 5 katika uwanja wa Sokoine yenye lengo la kuibua vipaji kama anavyoeleza katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini Joel Ndunguru.
Ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation tumeshirikiana kuandaa mashindano haya, ni bonanza ambalo linakutanisha watu kutoka kwenye kata zote 21. Na lengo la mashindano haya, kwanza kabisa sisi tulikuwa kama ofisi ya mbunge tulikuwa tumeplani kufanya kama ni burudani kwa kukutanisha vijana pamoja. Lakini baadaye Mheshimiwa mbunge ambaye Dr. Damas Ndumbaro akasema kuna haja ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Ndipo tukaenda kukaa na wenzetu wa Songea Mississippi Foundation, na wao wakaona kama ni hivyo basi wao watatumia fursa ya kuchukua vipaji kwa hizi timu zote ambazo zitashiriki. Wachezaji ambao watafanya vizuri watachukuliwa na kupangiwa programu maalum ili waweze kusonga mbele kuendeleza kipaji chao cha kucheza mpira wa miguu. Wito wa Mheshimiwa mbunge Dr. Damas Ndumbaro, kwanza nawataka vijana wote waweze kushiriki mashindano haya. Mashindano haya yana tija na yatakuwa endelevu. Lengo kusaka vipaji na kuviendeleza. Kwa sisi kama ofisi ya mbunge tumejipanga vyema kuhakikisha vijana wote kutoka kwenye kata zote 21 wanafika mbali zaidi kwenye ndoto ya kucheza mpira. Kwa hiyo mheshimiwa, nawatakia mchezo mwema kuanzia siku ya kesho, na maandalizi yote yameshakamilika. Wao tu ni kwenda kuonyesha vipaji vyao. Kikubwa nidhamu. Nidhamu itawale, kwa sababu sifa ya mchezaji kwanza kabisa ana nidhamu. Unaweza kuwa mchezaji mzuri, una kipaji uwanjani kizuri, lakini kama una nidhamu basi wewe si lolote.
Reina Frida Rwezaura ni mratibu wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation. Hapa anaweka wazi zawadi zitakazotolewa kwa washindi katika mashindano hayo.
Tumekuwa tukifanya tamasha ya Majimaji Selebuka na mpira wa miguu umekuwa ni moja ya kitu ambacho tumekuwa tukikifanya. Kwa hiyo kwetu tukaona kama ni fursa, kwa hiyo tukasema haina shida, tukakubali. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kushirikiana na mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi na tunatarajia kesho sasa tuweze kuanza huo mtanange. Mbali na kutafuta hivyo vipaji ambavyo tunavihitaji, kuna zawadi kidogo ambayo tumeandaa. Mshindi wa kwanza atapata 500,000, wa pili atapata 200,000 na mshindi wa tatu atapata 100,000. Lakini kutakuwa kuna zile zawadi za mchezaji bora, golikipa bora, lakini pia tutakuwa na timu yenye nidhamu. Tutaangalia ni vitu gani ambavyo tunaweza tukawapa. Inawezekana ikawa jezi au vitu vingine ambavyo vitakuwepo vimepatikana, kwa sababu hata sisi tunategemea watu support kwenye hii kitu. Sisi ni taasisi, hatufanyi biashara yoyote. Kwa hiyo tunategemea ufadhili kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo tunategemea kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunaweza tukapata vitatusaidia pia katika mashindano haya. Katika vipaji hivi tunavyovitafuta, tulikuwa tunataka tuite Somi Super 11, kwamba tukiwa tunataka timu nzima ipatikane kutoka kwenye ili bonanza. Kwa maana hiyo tunategemea tupate hao wachezaji 11, lakini tupate na wale wa ziada kwamba iwe timu kamili. Hata ikitokea kwamba inaenda kucheza mashindano, manake Somi itakuwa inafanya kitu kwenye hiyo timu ambayo imepatikana kwenye bonanza hili.
Nishukuru mwitikio umekuwa mzuri kwa vilabu vyote vya kata zote husika vimekuja, lakini mikakati yetu sisi ni kutafuta vipaji kama linavyojieleza shindano lenyewe kwamba ni Somi Talent Search. Kwa hiyo tunatafuta vipaji. Kwa hiyo ndani ya kutafuta vipaji nafikiri nidhamu inazingatiwa sana. Tuwezi kumpata mchezaji ambaye hana nidhamu. Kwa hiyo lengo letu la kamati yetu au taasisi hizi tatu ni kutafuta vipaji ambavyo vimetimilika, kwa maana mpaka kwenye nidhamu.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wawakilishi wa vilabu vitakavyoshiriki mashindano haya wanasema wamepokea kwa furaha kubwa mashindano hayo, huku kila mmoja akitamba kuibuka na ubingwa katika mashindano hayo.
Jina langu ni Charles Kolonigwa Mbalila, ni kutoka Mji Mwema, kati ya Mji Mwema hapo Mji Mwema. Pia nashukuru sana kwa hii changamoto kwamba tuliopewa kwamba kuna ligi inaanza pale Sokoine. Nashukuru kwamba hii lengo ni kwamba ni kuibua vipaji kutoka chini kwenda juu. Ni kweli mpango ni mzuri sana, nashukuru kwa hilo. Kubwa tu tutapambana kwa kesho, kwa sababu ya kesho tupo tunacheza na Bomba Mbili. Najua maana mechi itakuwa ni ngumu, lakini sisi najua kesho tupata ubingwa, tupata ushindi kwenda mbele ya safari.
Kwa majina anaitwa Imani Mohamed Zuberi almaarufu Imabonge. Kwa kweli nimelipokea kwa mikono miwili na nimefurahi kuona Mheshimiwa mbunge Dr. Ndumbaro kwa sisi sekta ya michezo, maana vijana katupa kipaumbele kwenda kuonyesha vipaji vyetu. Maana tulikuwa tunalalamika sana vipaji vyetu vinaishia huku, lakini mbunge kuona hilo Kwa kaamua kuleta hii fursa kwa vijana, tuonyeshe uwezo wetu, vipaji vyetu tuvionyeshe katika ligi hili la kwake.
Naitwa Waziri Songo, ni kocha wa Ndilima Litembo. Mshukuru Mheshimiwa mbunge kutuona sisi ili tuweze kuwaleta vijana pale waonyeshe vipaji vyao. Mimi na imani kwenye kata zetu zote 21 hizi kuna vipaji vingi sana ambao tunaweza tukatengeneza timu moja, tukapata timu moja nzuri sana hata ya mkoa. Kwa haya mashindano ambayo ametuandalia sisi kama viongozi, walimu, tunaweza tutaletea vijana, tutamuonyesha vipaji vya vijana kwamba mkoa wa Ruvuma kuna vipaji vizuri sana vya mpira miguu.
Naitwa Shehani Mzaina, ni Toka Zamani TV unayoitazama. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.